Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Diamond Platnumz ana nyumba 126 lakini mpaka leo anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Ukiwa kama msanii unalizungumziaje hili?
Mimi nadhani hilo ni tatizo na sidhani kama management yake inaliangalia hilo kwa sababu ni tatizo. Tatizo nasema kivipi? Una nyumba kwa mujibu wa wanaosema watu ambao wako karibu naye. Una nyumba zaidi ya 100 na lakini stili bado unakaa kwenye nyumba ya kupanga. Ana nyumba nzuri ile kuwepo Madale. Katoka kaenda kwenye kupanga. Maneno wanaotuambia tu kila siku, nina mjengo najenga wa heshima, itabaki historia. Historia gani? Nyumba gani utakaojenga wewe ibaki historia duniani? Hakuna nyumba ya ajabu utakaojenga watu waseme Diamond bana na nyumba ile pale ni hatari. Hamna. Kuna watu wana mijengo ni hatari, ukienda utafikiri wako kama vile peponi. Sasa hapa Tanzania yeye kwa uchumi alionao Diamond, ana uchumi mkubwa, lakini uchumi wake haumruhusu kujenga nyumba ya ajabu kila mtu akashangaa. Kwa hiyo mimi nadhani yeye mwenyewe anajiporomosha kukaa nyumba za kupanga. Yaani unakuwa wewe mwenyewe ni CEO Wasafi TV, Wasafi Radio, lebo ya WCB ile, vyanzo vya mapato vikubwa anavyovipata kwa kupitia wasanii wake wakina Zuchu, wakina Mbosso. Still bado unakaa kwenye nyumba ya kupanga. Yaani wewe na msanii wako mchanga Mbosso mnaenda naye sambamba kweli? Tofauti ya wewe kuwa Diamond na tofauti na ya Mbosso iko wapi? Hamna tofauti. Tofauti ni jina tu, huyu Diamond huyu ni Mbosso. Wote mnakaa nyumba ya kupanga kwa sababu Mbosso anakaa nyumba ya kupanga, Rayvanny anakaa nyumba ya kupanga, Zuchu anakaa nyumba ya kupanga, na wewe bosi wao tajiri nyumba ya kupanga. Anajishusha na hajui tu kati ya vitu ambavyo pia vinamporomosha ni hivi hapa. Na mimi nawashangaa sana watu ambao ni wa karibu yake.
Nyumba 126 lakini bado mtu anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Mr. Pimbi, ukifikiria kiundani zaidi unaendelea kugundua vitu gani?
Hapo bana, kutokana na wananchi wao wenyewe. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond ni mshirikina. Yaani yale mafanikio ya sanaa alipofikia pale ametumia nguvu sana za giza. Lakini kuna watu wanaosema kwamba Diamond kuna masharti amepewa. Umeelewa? Ndio maana unaona kukaa kwenye nyumba yake hawezi kukaa. Sawa? Kwa hiyo kuna watu wengine wanazungumza Diamond ni Freemason. Kwa hiyo ukichanganya mazungumzo ya watu na yeye matendo yake, kuna baadhi ya matendo yanaanza kuaminisha watu
Kwamba watu wanahisi sasa huenda sasa ni ushirikina au masharti ndio anasababisha asikae kwenye nyumba zake.
huenda ni ushirikina au masharti yanasababisha asikae kwenye nyumba zake. Kwa sababu unajua lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Ukijaribu kuangalia Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana, ana fedha nyingi sana, uchumi wake ni mkubwa. Hai make sense. Nyumba 120 plus bado anatafuta nyumba ya kwenda kupanga. Mimi sijawahi kusikia duniani. Sasa vitu kama hivi ndio vitu ambavyo watu wanaanza kujumlisha jumlisha, wanaanza kuunganisha, wanaanza kuona huyu jamaa ni mshirikina, ni mchawi, ni Freemason. Umeelewa? Na mimi nakurudisha nyuma kidogo. Nyuma wakati ile vuta nikuvute ya Diamond na Alikiba wakati imepamba moto. Tukumbuke kuna kipindi walishikana uchawi. Diamond na Alikiba, Diamond na Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz akashutumu kwa Diamond. Nini na nini na nini. Ndio maana mafanikio yale anayapata. Hizo ni shutuma ambazo zishawahi kumkuta. Hatutaki kuziaminisha kwamba ni kweli, lakini tunajaribu kuunganisha matukio. Una nyumba 100 plus, sawa, una fedha kila kitu, kwa nini unaenda kupanga? Mama yake pia anamshangaa. Wewe mzazi kweli unaruhusu mtoto wako anatoka kwenye nyumba yake? Usemi wake yeye anasema, oh, nimeangalia nyumba yenye hadhi. Tuulizane maswali mimi na wewe. Ile nyumba anaokaa hizi na nyumba ile ya Madale kuna tofauti gani?
Tofauti upo, nyumba anaokaa saizi ni nyumba ya ghorofa, lakini nyumba ya Madale ni nyumba ya kawaida tu.
Tofauti ni gorofa. Kuna vigorofa vingi sana mtaani vipo. Hivi unafikiri ile nyumba anayokaa ndo ina hadhi yake Diamond? Sio kweli. Ukitafuta nyumba ambayo Diamond ana hadhi nayo, hata ile anayokaa hastahili kukaa. Kwa hiyo ukiangalia vile utahangaika sana na utajikuta mwisho wa siku ni mtu wa kuhangaika kutapatapa. Ile nyumba alijenga ya Madale ndio nyumba ambayo watu walikaa wakasema hii nyumba ni hatari. Sasa ukiangalia kila level utakayosogea, kila level utakayosogea utaona ile nyumba hustahili kukaa nayo. Jay-Z ni msanii mkubwa sana. Umeelewa? Wakina Lil Wayne ni wasanii wakubwa sana. Lakini kila alipovuka stage hakujenga nyumba. Wala hakutaka kwamba sasa kwa sababu nimevuka stage hii ngoja niishi kwenye nyumba hii. Sasa saa hizi nimetoka hapa na miliki lebo yangu na kina Drake na Nicki Minaj. Mwanzo nilikuwa namilikiwa na Cash Money, saa hizi ngoja nijenge nyumba fulani. Alijenga nyumba moja na kwenye nyumba ile ile anaokaa. Kwa sababu kinachokupandisha msanii sio nyumba. Kinachokupandisha ni kazi zako. Kama nyumba tayari unayo, White House mwenyewe ulikuwa unaita White State alikuwa anaita, iko Madale. Haina tatizo ile nyumba, ni hulka tu. Ni hulka. Juzi yeye mwenyewe alikuwa anawasema wasanii wa Nigeria kwenye interview zake. Unajua ukiwa muongo usiwe msaulifu. Waswahili wanakwambia. Juzi alikuwa anawasema wakina Davido, wakina Wizkid, wakina Burna Boy kwamba wao wanashindwa kuinvest katika vitu vya msingi, sawa, wanainvest katika mavazi na vitu vya show. Sasa yeye anachokifanya nini? Faida ya kujenga nyumba ya Madale iko wapi? Kama leo unaweza ukajenga nyumba yako nzuri tu ile ya Madale, haina kasoro.
Nyumba ya Madale amemwachia mamake, anaishi mamake.
Anaishi mamake. Ana nyumba 100 na hizo nyumba 100 na hajaona nyumba ambayo mamake anastahili kuishi mpaka Madale. Nyumba 100 na. Kwani unafikiri hata akikaa mama Diamond akikaa nyumba hizi za kawaida kuna tatizo? Watu wanamwangalia Diamond before mama Diamond hajahama kwenda kwenye nyumba ya Madale, ulisikia wapi wanazungumza kwamba mama Diamond anakaa nyumba mbaya? Kwa ile nyumba ni nyumba ambayo Diamond inamstahili kukaa. Ana nafasi ya kuiboresha ile nyumba jinsi ilivyo. Haina gorofa. Lakini still bado unaweza ukaiboresha ikawa na muonekano mzuri.
Juzi aliposti kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba ana nyumba nyingine ambayo ipo Sinza, na alipoinunua hakuwafahamisha watu kwamba oh, nimepata nyumba mpya, hakuwafahamisha kabisa watu. Na hiyo nyumba Mama Dangote ambaye ni mama yake ndiye ambaye anachukua kodi za wapangaji. Sasa nilijaribu kupitia mtandaoni nikakutana na baadhi ya comment ambazo zinasema, Diamond una nyumba 126 lakini bado unakaa kwenye nyumba ya kupanga. Kuna uwezekano hayo ndio masharti yako ambayo huenda umepewa kwa waganga nini na nini. Sasa mpaka nafikia watu wanaanza kuhisi huenda kuna imani fulani za kishirikina. Wewe msanii unaliongeje hili?
Hilo ni tatizo ambalo yeye mwenyewe amelitengeneza, kwa sababu mpaka watu wanaanza kufikiria na kuanza kuweka imani za kishirikina ni kutokana na wewe mienendo yako unayoiona. Na ukiona mpaka watu wanasema hivyo, tafsiri ni kwamba ile nyumba ya Madale sio mbaya. Sababu ingekuwa mbaya Watanzania wangemueleza. Unajua Watanzania sio watu wa kuficha. Watanzania wangemueleza kwamba hiyo nyumba unaokaa sasa ondoka. Diamond anakaa nyumba gani? Kama wasanii wengine wanavyosemwa. Lakini yeye hajasemwa. Kwa hiyo yeye ndo anawapelekea mashabiki zake kuanza na fikra, kuwa na fikra potofu. Kitendo hichi cha kuanza kuwahamisha mashabiki zako kuwa na fikra potofu, unaanza kuwamegua mashabiki zako taratibu, sababu wanashindwa kukuelewa kama msanii wao ambao wanapoteza nguvu zao, wanapoteza pesa zao kuja kuweka kiingilio na nini. Wanategemea uwe na akili timamu katika matumizi ya pesa. Unashindwa kuwa na matumizi mazuri ya pesa. Una nyumba 120 plus, lakini still bado unaenda kupanga. Ndio maana nimesema yeye na mwananchi wa kawaida mwenye kipato cha shilingi 100 analipa kodi ya nyumba ya chumba shilingi 30,000 40,000, kuna tofauti gani? Wote wapangaji tu. Faida ya kujenga ni kwamba uende ukakae nyumbani kwako.